Shukrani Felista Masai kutoka studio namba 1, na nikukaribisha mpenzi mtazamaji wa Global TV katika uchambuzi leo hii, na kikubwa ambacho tunachokiangalia ni kuhusiana na ligi kuu Tanzania bara ambapo inaenda ukingoni, na huku Simba wakiwa kule mjini Singida wakiwa wanajiandaa kucheza mchezo wao wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Singida United na kukabidhiwa ubingwa wa ligi kuu katika ule uwanja wa Namfua hapo kesho. Nipo na Wilbert Morand ambapo leo hii tutakuwa tunayangalia haya yote ya kimichezo. Dakika 5 tu zinatutosha mimi na Wilbert Morand kukupa data zote za kimichezo. Wilbert, karibu bwana katika studio.
Asante sana.
Simba kesho anakabidhiwa mwali rasmi.
Yeah.
Na amemaliza ligi kuu akiwa anashika namba 1. Hii inakaaje kwa upande mwingine?
Ya, nafikiri ni nafasi nzuri nafikiri kwa mashabiki wa Simba, naweza nikasema hivyo kwa maana kwamba ni muda mrefu ambao wanakuwa wanautafuta ubingwa wa ligi kuu. Ukiangalia misimu mitano, huu unakuta ni msimu wa sita kwamba timu haina ubingwa. Kwa hiyo safari hii nafikiri sasa msimu huu nafikiri wamekuja kivingine na kuchukua ubingwa. Nafikiri hiyo inatokana kutokana na uimara wa kikosi chao. Nafikiri walikuja msimu huu kivingine kwa maana kwamba kikiboresha kikosi chao tofauti ambao misimu miwili au msimu mmoja uliopita nyuma ambao kulikuwa kwamba kuwa na kikosi dhaifu, kwa maana kwamba kuna wachezaji wengi sana wa under 20, lakini ukiangalia msimu huu kuna wachezaji wengi sana ambao wameongeza. Mfano mzuri wametoa wachezaji kama wanne kutoka Azam FC, wamechukua Bocco, wamemchukua Erasto Nyoni, wamemchukua Kapombe, wamemchukua na AISHI Manula. Ukiangalia wachezaji ambao wametoa msaada mkubwa katika timu na wamekuwa first 11 katika timu, na hata ukiangalia Bocco performance yake nafikiri ni kati ya wachezaji ambao wanaongoza katika ufungaji bora ukimtoa huko katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo nikasema kwamba Simba msimu huu walipania na udhuri kwamba katika kupania kwao wamefanikiwa kwa asilimia 100 kuchukua ubingwa.
Tumeona raundi ya kwanza na raundi ya pili ya ligi kuu Tanzania bara wameweza kucheza wachezaji hawa wote karibia mechi zote hizi. Huoni kwamba wachezaji wanaweza kuwa katika msimu ambao tunatarajia msimu mpya wa ligi watakuwa wamechoka sana kutokana na ile kasi ambayo walikuwa wakicheza msimu huu wa ligi ambao unaenda kuisha?
Ya, ukiangalia kwa split ambayo ametumia Simba ni wametumia nguvu nyingi sana kuchukua ubingwa, na hata ukiangalia wachezaji ambao wanatumia ni wale wale. Ukiangalia katika mzunguko wa pili toka kocha mkuu mpya Richard Pierre toka amekabidhiwa mikoba ya kocha nani Omog. Ukiangalia timu ni ile ile ambayo ibadiliki, wale wale. Ukiangalia kikosi ni kile Manula, Kwasi anacheza Ajiani, Shomari Kapombe, Juuko Murshid, Mlipili. Kwa hiyo ni timu ni ile ukiangalia kwamba wana tofauti sana. Kwa hiyo hilo linaweza likatokea, lakini kwa maana kwamba ukiangalia fikiri katika ubingwa wa ligi kuu hapo, kwa maana fatiki kuchoka ile itakuwepo, lakini kabla hata ligi, kwa sababu kabla ya ligi kuna mwezi wa sita kuna michuano ya Kagame Cup inaanza. Kwa hiyo utaona kwamba ni jinsi gani kwamba huenda kwa kuna fatiki, aidha kocha amue wale ambao wanatumia kikosi cha kwanza katika msimu huu awapumzishe, watumie wale ambao kwa nafasi mfano mzuri, namzungumzia hapo labda Mwambeleko ambao kwa nafasi nzuri, nafikiri Paul Bukaba nafikiri wakiwatumia huenda nafikiri timu ikafanya nao vizuri, hata msimu ukianza huenda akawa wamepumzika na miili yao imerejea na wakawa wako katika hali nzuri.
Tunaiangalia Simba sasa inaelekea katika michuano ya kimataifa. Kama Simba. Sasa Simba kama Simba inapoenda katika michuano ya kimataifa, tujipange vipi ili tuweze kuwa na matokeo mazuri na matokeo tofauti katika michuano hii ya kimataifa? Tumeona tayari Yanga mapema zaidi tu ameweza kupoteza mchezo dhidi ya USM Alger, na leo hii Simba anaenda sasa anakwea pipa. Kitu gani tukitarajia kama tukikutana na Waarabu labda katika kombe ile la shirikisho?
Nafikiri hakuna kitu kizuri zaidi ya kukiboresha kikosi chao, ni zaidi kutafuta wachezaji ambao wenye uwezo wa kucheza michuano ya kimataifa. Nafikiri hiyo itawasaidia zaidi Simba kwamba kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Kwa kuzungumzia Yanga ambao ameshapoteza, hata ukiangalia sasa hivi hawana kikosi kipana, kwa maana kwamba nusu ya wachezaji wengi ni majeruhi na wengine baadhi kama unavyofahamu kwamba wana matatizo ya pale na pale.
Sawa sawa.
Nafikiri kikosi kingine ni mgomo, hawajapewa mishahara miezi mitatu. Kikosi kina majeruhi wengi sana. Ukiangalia msimu uliopita mwaka jana ambao Yanga ilishiriki michuano ya kimataifa, nusu wachezaji 11 wote ambao wapo, namzungumzia hapo Kamusoko, namzungumzia Tambo, namzungumzia Ngoma. Ushaona? Yaani wote ambao wana matatizo ya nje ambao ni safu ya ushambuliaji. Sasa ukiangalia safu ya ushambuliaji ya Yanga hawana wachezaji wale strong kusema kama wanaweza wakaipa Yanga matokeo katika michuano ya kimataifa. Mfano mzuri wa sasa anamtegemea Yusuf Mwila ambaye amepandisha katika msimu uliopita katika timu kubwa, ndio wanamtegemea. Kwa hiyo utaona kwamba Yanga hawana kikosi kikubwa cha kwa ajili ya michuano ya kimataifa na kikosi dhaifu sana ambacho huwezi kutarajia kwamba kitapata ushindi mzuri kwa sababu hawana kikosi kipana, hawana wachezaji wenye uzoefu wa michuano ya kimataifa. Maana kama ukizungumzia kama Simba wachezaji wengi kama sasa hivi ambao imeipa ubingwa na wachezaji wengi sana kimataifa, namzungumzia huko, namzungumzia Bocco, nyuma namzungumzia Juuko Murshid. Kwa hiyo ni timu ambayo kidogo yenye wachezaji wengi sana experience. Nafikiri kuongeza baadhi ya wachezaji kidogo ambao labda kuimarisha katika safu ya ushambuliaji zaidi. Maana kama sasa hivi kocha Alessandro Lechantre alizungumza, alisema kwamba timu yake ina tatizo la ushambuliaji, maana anategemea wachezaji wawili tu peke yake, Bocco pamoja na OKWI. Kwa hiyo mwisho siku wala akiumia tu Hana mchezaji mwingine mshambuliaji ambaye anaweza akaingia akabadilisha matokeo. Kwa hiyo nafikiri kocha ashaliona hilo. Nafikiri ni kocha sasa kulifanyia kazi kwa maana kuongeza striker mwingine mwenye uwezo mkubwa kama alivyokuwa Bocco na OKWI.
Na tatizo hili la baadhi ya timu zetu kuwa na wachezaji kuwa na migomo na hata migogoro katika klabu zetu limekuwa likijitokeza sana endapo pale misimu inapokuwa inamalizika, hususan ya ligi kuu Tanzania Bara.
Ya sana. Sawa.
Tunaona msimu mpya timu inapokuwa inakuja, tunategemea matokeo yaliyoisha, lakini tunaona vitu vya tofauti. Hii inasababishwa na viongozi ama inasababishwa na wachezaji wao wenyewe au makampuni ambao wanaingilia ubia na wachezaji na timu?
Nafikiri makampuni hayawezi yakahusika. Niseme nasema kama ni viongozi, labda nafikiri wameshinda kwamba utawala mzuri. Aidha kama nafahamu hizi timu Simba na Yanga nazungumzia ni timu ambazo kubwa zenye wanachama wengi, zenye wanachama wengi sana, unazungumzia hapo ni wengi mno Simba na Yanga. Lakini ukiangalia kwamba timu ndogo hawana mashabiki wengi kama ilivyokuwa Simba na Yanga. Hapo naweza nikasema kwa maana kwamba ni viongozi. Viongozi wanaweza sometimes unaweza kataja viongozi wakataja baadhi ya mashabiki. Ukitaja viongozi mwisho wa siku kiongozi kazi yake kufanya kazi ya kiutawala. Lakini kiongozi anaweza akafanya kazi ya kiutawala kwa nia nzuri ama kwa njia salama, lakini baadhi tu ya wanachama kaamua kuingia tu kama majukumu kwa sababu ni timu za wanachama, sio timu ya mtu klabu, tofauti na ilivyokuwa na Azam. Anaweza akachukua maamuzi yote, lakini timu Simba na Yanga ni timu ambazo zipo chini ya wanachama. Mwisho wa siku kiongozi anaweza akataka tuongoze mpira kwa njia iliyokuwa sahihi, lakini kuna baadhi ya watu naweza kuzungumzia ni wanachama ambao watu wengine waita makomando. Wale nafikiri sasa wenyewe wanataka njia ya shortcut, kwa maana kwamba sasa nao sasa kama kuzungumzia usajili watataka nao baadhi fulani, mimi ni mhusika katika usajili nataka nichukue pasi kiasi fulani. Inaweza katika bajeti milioni 20, katika milioni 20 hapo lazima hapo milioni kama labda 10 labda 5 ikatolewa pato akaipiga kagawana 15 ikakajira usajili. Nafikiri kama itakuwa sahihi. Nafikiri hao ni matatizo ambayo naweza kuzungumza hapa kidogo, klabu hizi kubwa anatakiwa abadilike kidogo, kwa maana kwamba kufuata misingi ya uongozi. Kama kiongozi amempa majukumu ya kuiongoza timu, basi wamwachie yeye aongoze kila kitu. Kama kuna ushauri wowote, basi mwanachama anaruhusiwa kwenda kushauri.
Haya ni maneno yake Wilbert Morand ambayo leo tulikuwa naye katika mjadala, na kikubwa ambacho tulikuwa tukiangalia ni kuhusiana na Simba hapo kesho akiwa anaenda kutawazwa kuwa bingwa wa ligi kuu Tanzania Bara kwa msimu wa mwaka 2017 2018, ambapo kesho katika uwanja wa Namfua pale Singida atakuwa anacheza dhidi ya Singida United. Mimi ni Aaron Felix, niko na Wilbert Morand, nikurejeshe studio namba 1 kwa Felista Masai kumaliza taarifa habari.